Yes, bana mambo vipi, ujambo na karibu Bio Media, kitu chako bora josogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya madada Zuchu bana all the way from Wasafi kwa jibu mashabiki ambao wamekuwa wakimrusha maneno hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya siku ya jana bwana kusambaa kwa video clip pamoja na picha ambazo zikimuonesha mwanadada Zuchu akiwa na bwana mkubwa Diamond bwana, akisikika mwanadada Zuchu akimwambia Diamond ya kwamba anatakiwa aende kufanya surgery ya maziwa kwa sababu waungwana bwana wamekuwa wakimrushia maneno kila siku kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba hana muonekano mzuri kwa bwana mkubwa Diamond. Hii ni baada ya maziwa yake kuonekana kuwa madogo, lakini pia hana shape. Na mwanadada Zuchu bana baada ya kusikia kumwambia Diamond bwana ya kwamba anahitaji kwenda kufanya surgery, na Diamond alimjibu kumwambia kwamba aende kufanya surgery na yeye atamlipia hiyo surgery, kwa maana kwamba ili kuwakomesha hawa ambao wamekuwa wakimrushia maneno kwa mitandao ya kijamii kila siku kuonekana kwamba hana muonekano kuwa na bwana mkubwa Diamond. Lakini ikumbuke ya kwamba wiki kadhaa zilizopita bwana mwanadada Zuchu aliwahi kuzungumza kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story, kwa jibu mashabiki ambao wamekuwa wakimrushia maneno kila siku kumwambia kwamba Diamond bwana kwamba aendani naye. Na Zuchu tunakumbuka kwamba aliwajibu wa mashabiki kwa kuambia kwamba Diamond hakufuata uzuri kwake, kwa maana kwamba Diamond amefuata tunaita ile natural, kwa maana kwamba Zuchu hakuwahi kutengeneza muonekano wote kwenye mwili wake, kwa maana kwamba kuweka sijui shape kama ambavyo anafanya wadada wengine, lakini pia kuweka muonekano wa maziwa kama hivi ambavyo amezungumza, lakini pia kutengeneza sura. Zuchu hakuwahi kufanya hivyo kabisa kwa bwana Diamond. Sasa mashabiki walimrusha maneno kuonekana kwamba hana muonekano mzuri wa kwenda kuwa na bwana mkubwa Diamond mpaka kufikia hatua ya kwamba kuolewa, kwa sababu Diamond tumezoea wanawake wake wamekuwa ni wazuri. Mfano mzuri ni mwanadada Tanasha Donna bwana, na muonekano kiukweli ambao watu wengi wamekuwa wakiwashangaza, kwani Diamond alimwacha mwanadada Tanasha Donna kwenda kwa mwanadada Zuchu. Ni kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu ya hilo ambalo limekuwa likizungumzwa kila siku kwa mitandao ya kijamii, hawa mashabiki pamoja na waungwana wakianza kumrushia maneno mwanadada Zuchu juu hiki ambacho kinaendelea. Sasa baada ya Zuchu bana kuzungumza kauli kama hiyo ya kusema ya kwamba anataka kwenda kufanya sasa surgery ya kutengeneza maziwa, lakini pia kwenda kufanya surgery ya shape, kwa maana kwamba awe na muonekano ambao mashabiki wanautaka kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Alisika Diamond akisema kwamba yuko tayari kumlipia mwanadada Zuchu gharama ya pesa yoyote ile ambayo mwanadada huyu anataka kwenda kutengeneza huo muonekano. Sasa baada ya yote bana, tuliona sasa mashabiki walianza kumrushia maneno mwanadada Zuchu kusema kwamba amekuwa akijivuna kwa mitandao ya kijamii kwamba natural yake ile ndio inamfanya Diamond Platnumz ampende. Sasa kwa nini amekuwa akitaka kutengeneza mazingira ya muonekano tena, hali ya kuwa yeye alishazungumza kusema kwamba Diamond anapenda ule muonekano ambao alikuwa nao? Kiukweli imeonekana kwamba huenda kwa labda Diamond pia hautaki ule muonekano wa mwanadada Zuchu, ndio maana hata amemsupport kwenda kufanya hiyo surgery. Kwa mwanaume mwingine ambaye anataka ule muonekano ambao yeye Zuchu aliuzungumza, sidhani kama angeweza kumsupport kusema kwamba aende kufanya surgery, angenyamaza tu kimya, au labda angemwambia kwamba asifanye surgery kwa maana kwamba amempenda kwa ule muonekano wake. Sasa kwa jibu la Diamond kusema kwamba atamlipia pesa kwenda kufanya surgery mwanadada Zuchu, dhahiri shahiri ya kwamba inaonyesha Diamond Platnumz bana ule muonekano kwa mwanadada Zuchu haupendi kama mashabiki ambavyo wanazungumza, bwana, kitu ambacho kina trend na kuibua mijadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa mashabiki bwana, baada ya kuzungumza kusema kwamba Diamond hapendi muonekano wa mwanadada Zuchu, ndio maana amekubali kumsupport ili aende kufanya hiyo surgery ambayo itamtengeneza awe na muonekano mzuri. Mashabiki wameanza kuzungumza kusema kwamba kweli tunaamini katika maisha sasa mahusiano bwana yapo katika swala zima la unafiki, kwa sababu Diamond kama kweli angekuwa amekubaliana na Zuchu ule muonekano wake, basi sidhani kama angeweza kumruhusu mwanadada Zuchu kwenda kufanya surgery juu hiki ambacho kinazungumzwa, kwa sababu yeye mwenyewe Zuchu kwenye ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story siku kadhaa zilizopita alisha kuzungumza kusema kwamba Diamond anampenda ule muonekano wake ambao anao, kwa maana kwamba ni muonekano natural ambao hakufanya chochote. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaendelea kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu ya haya ambayo yanaendelea. Sasa siku ya leo bana, kwenye ukurasa rasmi wa mwanadada Zuchu wa Instagram bana, upande wa Insta story amewajibu mashabiki juu hiki ambacho kinaendelea kwa kuwashushia kijambo na kusema kwamba Diamond Platnumz bana kweli amependa natural yake, lakini pia kitu ambacho kinataka kimfanye mwanadada Zuchu kwenda kufanya hiyo surgery sio Diamond kutopenda huu muonekano wake natural, no, ila anaenda kufanya surgery, lengo na nia ni kutengeneza muonekano zaidi ambao hata mashabiki wataupenda kutoka kwa mwanadada Zuchu. Lakini pia Zuchu amezungumza kusema kwamba alizungumza tu kama vile joking, lakini hana uhakika kama kweli ataenda kufanya hiyo surgery, kwa maana kwamba anasikia watu wanakizungumza kusema kwamba surgery inauma na ndio kitu ambacho kinamfanya yeye mwanadada Zuchu kuogopa kwenda kufanya surgery. Lakini ukweli ni kwamba sio kwamba labda alivyozungumza vile anamaanisha kwenda kufanya surgery, no, ila Diamond Platnumz amependa natural.
Yake. Kwa hiyo ameendelea kusisitiza kusema kwamba Diamond anapenda ule muonekano natural na wala sio masuala ya kwenda kufanya surgery, na hata kile ambacho alikizungumza juu ya masuala ya surgery hakumaanisha kwamba anaenda kufanya surgery serious, ila alizungumza tu kwa ajili ya kutengeneza attention kwa baadhi ya mashabiki kutokana na hiki ambacho kinazungumzwa kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Diamond na Zuchu bana ni miongoni mwa watu ambao wanapenda kuendesha maisha yao katika swala zima la kiki pamoja na trend, na ndio maana waliamua kufanya video. Usikute ya kwamba Zuchu na Diamond kuna kitu ambacho wanataka kukifanya, na ndio maana waliamua kupitia hii trending ya kutaka kwenda kutengeneza muonekano ambao watazungumza na mashabiki zao kwenye mitandao hiyo ya kijamii juu hiki ambacho amekizungumza mwanadada Zuchu kumwambia Diamond ya kwamba anataka kwenda kufanya surgery. Kwa hiyo bana, hili ni swala ambalo kiukweli limekuwa likitrend sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Kila mtu amekuwa akizungumza lake juu hiki ambacho kinaendelea. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, unadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza mwanadada Zuchu cha kwenda kubadilisha muonekano, lengo na nia endelee kutengeneza mazingira ya kumvutia Diamond, lakini pia kuwatengenezea mazingira wale mashabiki ambao wamekuwa wakimzungumzia kila siku kwa mitandao ya kijamii juu ya muonekano wake, unadhani kwamba hiki ambacho anakifanya mwanadada Zuchu kwenda kufanya muonekano kwa bwana mkubwa Diamond itatengeneza chachu ya Diamond kuendelea kumpenda mwanadada Zuchu mpaka kufikia hatua ya kufunga naye ndoa? Na unadhani kwamba hiki ambacho anakifanya Zuchu dhahiri shahiri ya kwamba anataka kufunga ndoa na bwana mkubwa Diamond Platnumz, kwa maana kwamba anataka kutengeneza muonekano ili Diamond aendelee kumpenda? Drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba kuna siku Diamond Platnumz atafunga ndoa mwanadada Zuchu juu ya huu muonekano ambao anaenda kufanya, au atajaribia tu katika swala zima la Diamond, huenda ikawa labda akamwacha mwanadada Zuchu kwa sababu alikuwa na wanawake wengi sana ambao wenye muonekano wa kutengeneza, ikiwemo mwanadada Hamisa Mobetto, ikiwemo mwanadada Tanasha Donna, that the boss lady, lakini aliachana nao. Sasa kwa mwanadada Zuchu naye pia anaweza kuendelea kuwa na Diamond kwa siku zote? Drop ya comment kama nilivyokuambia hapo chini, tutakutana na video. I hope umeenjoy mtufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa update nyingine kali zungu na trend hapa Bio Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia kwa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, ulikuwa nami mwanzo mpaka tunafikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more update. Ciao.